Leo nawapa hadithi moja ya dada mmoja anaitwa Gema. Niliwahi kuishi naye katika kijiji cha Simbo, Kigoma huko, ambapo babu yangu ndo alikuwepo anaongoza hicho kijiji, alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Babu yangu ndo alomuoa Bi Mwengula. Sasa umeelewa? Huyu Gema huyu mdada, kuliwahi kutokea mashindano ya wadada wazuri pale kijijini Simbo, akawa kapita akashinda. Kwa hiyo alikuwa ni mdada fulani hivi, wanakijiji wengi wanamuelewa yani. Mshanielewa vizuri. Basi baada ya muda kwenda, huyu Gema akawaga na mahusiano na mkaka fulani hivi, simkumbuki jina, lakini ilikuwa ikitokea sherehe za kijijini pale, yule mkaka ndo anaigiza. Umeona, wakawa na mahusiano. Baadaye akaja kuwa na mahusiano na mkaka anaimba ngoma za asili pale kijijini. Umeona? Yaani akakitembeza tembeza tu pale kijijini kadri anavyojua. Basi babu yangu alipofariki, mwenyekiti wa kijiji akauchukua bibi yangu Bi Mwengula. Umeelewa? Yule Gema kule Kigoma tunaita kujikomba komba. Yule Gema akawa anajikomba komba kwa Bi Mwengula kwa sababu si ndo kawa na nyadhifa. Umeona? Akajiita Gema wa Bi Mwengula. Ndo akawa anaitwa hivyo Gema wa Bi Mwengula. Sasa kulitokea vurugu pale kijijini, umesha fujo za hapa na pale, umeona? Vijana wakawa wamefanya fujo, umeona, kwa namna yao kijijini pale, wakawa yani migazi ile wanaenda kwenye mashine za mawese wanamwaga mawese nini na nini. Kwa hiyo kile kitu hakikupendeza kwenye kijiji wala hakikumpendeza Bi Mwengula. Kikawa ni kitu cha kukaa kuzungumza na wale vijana wa kijiji. Sasa wakati watu wanatengeneza, umeshaelewa vizuri, namna nzuri ya watu kurudi kwenye mstari, huyu Gema bwana akaanza kuwatukana vijana. Nyoko, vijana nyoko, nini nyoko nyoko. Bwana, ile swasi likanifikia eti unaniambia mimi nyoko. Wewe Gema mwenye bawasiri ya kizazi, nyoko mwenyewe. Yaani kama ni nyoko nyoko ya kwako mwenyewe. Na kwa nini utuambie sisi nyoko? Sisi tumekukosea nini wewe? We hatuna shughuli na wewe Gema. Nyoko gani? Nyoko hiyo hu, nyoko hiyo which, nyoko mwenyewe. Ndio maana umekaushwa kizazi, umekitupa mto Msimbazi, pumbavu. Nyoko mwenyewe. Hao wanakuzunguka ndo nyoko wenyewe. Gema, sijui upo hai, sijui umekufa, maana ni miaka mingi. Nyoko we.